Mtazamaji wa Manara TV, tuko na Muro hapa na unakumbuka Muro ni mchambuzi mzuri kabisa wa soka na kuna mambo mengi ya kuzungumza leo. Lakini Muro, mambo vipi?
Ase ni safi kabisa, tamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimekukuta Kibo na bila shaka ni makazi yako Kibo hapa.
Ni kweli mmenifumania mtaani kwangu kwa sababu Kibo nimekaa kwa miaka karibia 7 sasa. Tangu 2017 hivi kama sio 16. Kwa hiyo ndo maskani yangu, kila anachokifanya mtaani wadau wangu ndo hapa Kibo. Kwa hiyo mpaka pale ambapo tutaamua kwenda mahali pengine, lakini ndo kitaa changu cha kujidai hichi.
Kuna siri gani ya Kibo na Wachaga Kimara yote hii? Labda pengine Tanzania wengi wangependa kufahamu kwamba kuna siri gani ya Wachaga kukaa maeneo ya huku Kimara, huku Mbezi.
Nafikiri of course Wachaga kama wazungu, sio kwamba tunajipendelea, lakini hawapendi sana kukaa maeneo ambayo atapiga hatua mbili akajikuta kwa jirani. Atapiga hatua mbili atajikuta kwenye sebule ya jirani yake. Chaga ni watu ambao wanapenda kikaa sehemu basi apate plot yake kubwa. Pale ataweka kwa ajili ya watoto, pale kuna mifugo, pale akitaka kusoma zake gazeti anapata kinywaji taratibu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanapenda sana maeneo makubwa. Sasa Kibo nafikiri miaka hiyo ya zamani stendi zikiwa Kisutu huko na kadhalika, huku ndo ilikuwa tuseme maeneo makubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana maeneo mengi sana ukanda wa Ubungo kuelekea Mbezi unakutana nao wengi, kwa sababu ndo maeneo yalikuwa yanapatikana kwa wingi, ambao pia walikuwa na uwezo wa kutuliza akili zao, kufanya biashara zao mjini. Kwa hiyo ndo ule uzungu wenyewe ambao wakati Mwaisa anasema unyama mwingi, huku ndo ile tunasema uchaga mwingi. Yani mambo ya kutaka kujiachia eneo lako kubwa, unajiachia, unatulia zako. Basi tumejikuta na sisi vitukuu vijukuu, na sisi tumetua umuhumu, maisha yanakwenda vizuri.
Sawa, asante kwa kupata story kidogo kuhusiana na huku maeneo ya Kimara, Kibo na Mbezi. Sawa, nimefurahi pia kusikia hivyo. Tuangalie draw imechezeshwa jana, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo timu zetu zimesajili na wewe mwenyewe pia umeziona. Yanga tamasha kubwa la wiki ya wananchi limefanyika, wachezaji wakiwa wametambulishwa. Yanga wanakwenda msimu bila Fiston Mayele, yani Kibanga na Djuma Shaban. Ukiwatazama Yanga kwa kuanza, unaona wapi katika michuano ya klabu bingwa kimataifa kafu, watafanikiwa kwa level hiyo ama Yanga watahitaji muda wa kustago kidogo?
Swali zuri sana ndugu yangu. Nafikiri umegusa swali zuri kwa sababu moja kati ya vilabu ambavyo vitadaiwa kwa kiwango kikubwa sana msimu huu wa mashindano ya CAF 23-24 ni pamoja na Young Africans, kwa sababu ile standard ambayo waliseti msimu uliopita ni kiwango ambacho kinatengeneza madeni mengi sana kwa wapenzi wa soka. Sisemi tu mashabiki wa Young Africans, hata kwa sisi ambao ulevi wetu namba moja ni football. Tutawadai kwa sababu binadamu ameumbwa kupenda kuishi siku ya leo na sio jana, kwa sababu kwa kuzungumza tu mafanikio ya msimu uliopita haitoshi. Huwa binadamu anapenda kuona leo anafanya kitu gani, na binadamu wengi tumeumbwa kupenda leo iwe bora kuliko jana. That means kwa msingi wa swali lako, Yanga inadaiwa sehemu kubwa zaidi kuliko msimu uliopita. Na ukisema sehemu kubwa kuliko msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita ilifika finali ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, maana yake msimu huu kwa malengo ambayo yatatakiwa izidi ile finali ya Confederation ni kufika finali ya Champions League. Yeah, maana yake si ndio itakuwa mafanikio ya juu zaidi.
Ndio.
Lakini ni vigumu kutabiri mafanikio hayo kwa sababu unahitaji basi hata kuzifikia hatua ambazo hukuwahi kuzifikia hapo awali.
Ndio.
Kwa sababu Young Africans nafikiri kuanzia ile 98 hatua ya makundi ikiwa na timu 8 peke yake, ambao walikuwa kundi la kina Mamelodi Sundowns na kadhalika, hawakuwahi kufika tena hatua ya makundi ya michuano hii. That means walao basi kufika hatua ya makundi msimu huu wa michuano ya ligi ya mabingwa huenda ikawa ni point yao nzuri ya kugeukia, wanasema turning point. Sababu msimu uliopita pamoja na mafanikio waliyopata shirikisho bado hayakuwa yakiakisi kitu ambacho walikuwa wamejipanga nacho. Kwa nini nasema hayakuakisi kitu ambacho walijipanga nacho? Wao walikuwa wameweka nguvu kubwa sana kwenye ligi ya mabingwa, lakini baada ya kushindwa kuvuka katika hatua zile ndipo basi wakageukia kwenye upande wa shirikisho na kule wakafanya vizuri. Kwa hiyo kinachoonekana kwa sasa ni kitu ambacho wanaodaiwa kikubwa sana ni michuano ya klabu bingwa, wala kufika hatua ya makundi kama ambavyo walikuwa wakifanya majirani zao Simba Sports, At the same time hatua ya mtoano, hapa tunaongelea eneo la robo finali pamoja na nusu finali. Kwa hiyo kwa msingi za swali kwa ujumla ni kwamba wale wachezaji ambao walifanikisha mafanikio yale ya shirikisho, kwa kiasi kikubwa wachezaji wale waandamizi watatu hawako, pamoja na Bernard Morrison wanne huyo, hawako miongoni mwa jeshi lile.
Pamoja na Bernard Morrison.
Ukimtaja pia na Tuisila Kisinda, hawapo miongoni mwa lile jeshi ambalo la kwenda msimu huu.
Ana Kisina Kisinda.
Sasa hiyo ni namba moja, lakini namba mbili katika benchi hili jipya la Miguel Angel Gamondi kuhakikisha kikosi alichokuwa nacho hivi sasa, ambacho by the way kila mmoja amesha prove huko alipotoka, hawa kina Pacome Zouzoua Piodo, sijui hawa kina Yao Kouassi Attohoula, kwa ujumla wao wote kina Max Nzengeli, wanakwenda kutengeneza chemistry ya aina gani kuifanya timu irejee tena katika zile stori za msimu uliopita wa mafanikio ya shirikisho. Sasa hapa ni katika kuifanya timu kuweza kuvuka kwenye vile viunzi vya Champions League, ambapo hapa ndipo eneo pekee viongozi huenda hawapati usingizi kwa sababu wanatamani kuweka alama yao, kuweka mark ambayo majirani zao sasa wameshaiweka. Kufika top 8, timu 8 bora za robo finali, wamekuwa hiyo ni kama vile hatua ambayo imekuwa ni familia, hatua ya mazoea kabisa kwao. Kwa hiyo nafikiri kwa ukubwa wa kikosi walichonacho, nafikiri kila ingizo liloingia msimu huu nasema ni ingizo bora, lakini ni jambo moja kuwa na maingizo bora, lakini jambo la pili yale maingizo kutengeneza muunganiko bora, kuifanya timu ikliki haraka. Wakati mwingine huwa tunahitaji pia bahati kikosi chako kikliki kwa wakati, sababu tumeshajionea nyakati nyingi vikosi vinasajili wachezaji ambao maeneo wanayotoka, misimu waliotoka walikuwa katika maximum performance ya juu kabisa, lakini wanaweza kuja katika timu yako lile kundi la wachezaji lisiweze kutengeneza muunganiko wa mapema kukufikisha pale unapopahitaji. Kwa hiyo katika football eneo la muunganiko huwa ni eneo pekee ambao tunamjudge kocha awe tayari yuko na klabu kwa muda mrefu ama ni kocha mpya. Hapa ndipo waga tunajudge ile muunganiko wa timu, kwa sababu katika zile criteria 5 bora za klabu bora ya kiprofessional, kwa maana professional club, huwa tunasema kwenye eneo la having a team and not a group of players, kwa maana kuwa na team na sio kundi la wachezaji. Kwa hiyo nafikiri hawa ndio watakao kusababisha utamaduni wako wa mafanikio uende mbali zaidi, kwa sababu ya muunganiko wao kukliki haraka, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu bahati nzuri skeleton ya team inaweza ikatingishwa kwa eneo dogo, lakini kama unabakia at least na asilimia 75 mpaka 70 ya wachezaji ambao walihusika na mafanikio ya klabu katika misimu kadhaa ambao bado wapo kwenye timu wamewa retain, huwa tunasema ndio formula namba moja ya kuwafanya wengine wa acclimatize, waweze kuzoea mazingira. Kwa mfano kwa Young Africans, ukihitaja skeleton yao kuanzia kwa Diarra, center backs, viungo waandamizi mpaka kwa striker, anaonekana ni Mayele tu ndo anaondoka nje ya skeleton, si ndio? Lakini Diarra bado yupo, kwa maana goalkeeper mwandamizi ambaye ni kiongozi kwenye timu. Yeye ndio leader wa kila kitu katika safu ya ulinzi. Yeye akiwa perfect, ujue safu yako ya ulinzi itakuwa the best. Vijana watatu umuhimu, Mwamnyeto, Baka, Jobu, tunasema wameshakuwa matured, wameshakomaa kiakili japo umri wao ni mdogo, lakini tayari ni uhakika mzuri kwenye eneo la ulinzi. Bila kusahau sasa kuna maingizo muhimu, hawa kina Kibabage, hawa kina Yao Kouassi Attohoula, kina Gift na kadhalika. Eneo la katikati ya uwanja, yes, mmoja kati ya wachezaji wangu bora katika Yanga ya mafanikio, yani Kibangala hayupo, lakini tayari kuna wachezaji waandamizi wamecheza mashindano makubwa wanafahamu, kina Mkude, kina Shua Boy na kadhalika, bado wako kwenye kikosi, kina Aucho. Eneo la striking ndio eneo ambalo wanapaswa wa prove kitu alichokifanya Mayele, tunaweza tusikifikie ama tukakizidi, lakini kikabakia kuwa ndio quality tunayohitaji pale katika eneo la finishing. Maeneo ya flanks na kadhalika nafikiri hayajaathiriwa kwa kiasi kikubwa, maeneo ya kiungo hayajaathiriwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kubakia na ile skeleton yako ambayo ndio ilikuwa chachu namba moja ya wewe kufika mahala, hiyo ndio tunasema mtaji wa kwanza wa mwalimu, mtaji wa kwanza wa viongozi, mtaji wa kwanza wa timu kuelekea sasa katika muunganiko wa wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo ile namba moja, kuwa na kikosi ambacho tayari kilishakuwepo na kilishajua zile winning ways, namna za ushindi, nafikiri hiyo ni namba moja. Kwa hiyo hiyo inaweza ikanipa confidence kwamba huenda wakawa na wakati mzuri pia katika next season kama ilivyokuwa hii misimu miwili mikubwa ya mafanikio kwao.
Sawa, hiyo namba moja kwa upande wa Young Africans. Tuwatazame watani Simba Sports Club, Jose Luis Miquissone, Fabrice Ngoma Mwamba, Onana, haya yote ni majembe ambayo yameshuka msimu huu. Unafikiri kwamba itakuwa ni challenge nzuri kwa mabingwa watetezi Young Africans, lakini pia na michuano ya kimataifa klabu bingwa? Kuna lolote ambalo Simba wanaweza kwenda kutishia, pengine hata kombe likashuka hapa Tanzania?
Ya, nafikiri pia tunarudi katika pointi ile ile kwamba maingizo yamefanyika makubwa sana. Nafikiri kwa Simba Sports moja kati ya sajili zao ama madirisha ambayo huenda yameshtua sana ni pamoja na hili, kwa sababu wameingia wachezaji ambao wameprove katika maeneo yao yote waliotoka, na wengine tayari walishakuwa ndani ya timu wamerejea. Hawa akina Duchu, akina Luis Jose Miquissone wamerejea. Miquissone ni moja kati ya wale wanachama wa ile timu bora kabisa iliyofika robo finali chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, na akiwa ni mchezaji mwandamizi, mabao yake yakiwa muhimu katika hatua zile za makundi, hasa lile la Al Ahly na kadhalika. Lakini kuna wachezaji ambao pia wamekwisha kuprove huko walipotoka, kina Chefondo huko ligi ya Kameruni, Onana hapo ligi ya Rwanda. Nafikiri akina tunaongelea akina Aubin Kramo, both katika national team ya Ivory Coast chini ya kocha Swaliho Haidara, michuano ya Chani alikuwa ni mwandamizi kwenye kikosi kile cha Ivory Coast. ASEC Mimosas misimu miwili mikubwa chini ya kocha Julien Chevalier, msimu walioishia hatua ya makundi, kundi lilokuwa na Simba, Berkane na Gendarmerie, lakini nusu finali ya msimu uliopita, wakati Young Africans akicheza finali, ASEC alitolewa na USM Alger, wana finalisti wenzao Yanga katika michuano ya shirikisho. Kwa hiyo hao ni wachache kwa kutaja na baadhi ya vitu walivyovifanya, lakini bado tutarudi pale pale. Chemistry itapatikana katika wakati gani sahihi, hasa ule wakati wa mashindano. Wako kwenye pre-season, ni eneo mama kabisa katika mchezo wa soka. Baada ya off season, muda wa mapumziko, unakwenda kwenye pre-season ambayo inakuwa ina vipengele vingi zaidi kwa ajili ya muda wetu, tunaweza tusivitaje kwa haraka, lakini mojawapo ni ile physical fitness, utimamu wa kimwili, eneo la tactics, mbinu, eneo la ball work, kwa maana technical part, lakini baadaye ni game za kirafiki ambao ndio ina finalize sana maeneo ya pre-season. Utakuja kwenye Simba Day na kadhalika, mchezo wa Ngao ya Hisani. Haka ndicho kaeneo ambacho mwalimu Robertinho kutokana na kapu la wachezaji ambao ameletewa atapaswa kutengeneza muunganiko wake kwa haraka kuhakikisha namba moja anapata regular starting lineup, kwa maana kikosi chake cha kwanza ambacho hakibadiliki, ndio tunasema regular. Hicho wakati mwingine ndio kinachotengeneza ubora wa timu, kwa sababu ndani ya kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa hakibadiliki mara kwa mara, kwa maana yake ndicho bora, ndipo unapokwenda kupata matokeo yenye muendelezo, kwa maana ile consistent results. At the same time, kupata kikosi cha kwanza inaweza kuwa ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni wachezaji wako umewatengeneza kwa kiwango gani kwa ajili ya rotations, kwa maana ule mzunguko ndani ya kikosi chako. Leo Kramo hata anza ataanza Kibu, kesho Miquissone hataanza, ataanza Essomba Onana, leo hataanza Kanuti, ataanza Fabrice Luamba Ngoma na kadhalika. Nafikiri hiyo ndio eneo la pili ambao makocha wengi wanaingia laboratory, kwa maana maabara, kutengeneza mbinu za kuhakikisha rotation ya kikosi chako inakupa the same result, matokeo yale yale ambayo unakipata katika kikosi chako ambacho kunakuwa regular. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni winning mentality. Je, una wachezaji bora ndio wameingia kwenye kikosi chako, wameprove kwa kiwango cha juu, yes. Lakini namba tatu, wamebeba mzigo gani mkubwa wa kutaka kuprove? Kwa sababu footballer ana vitu vingi vinavyomkamilisha, vitu vitano vya haraka haraka. Kwanza unaambia eneo la physique, awe timamu kimwili. La pili ni technique, kwa maana kiufundi, uwezo wa ball control, passing yake. Namba tatu ni game intelligence, uwezo wa kiakili wa kuread michezo na kadhalika. Namba nne huwa mara nyingi tunaongelea mindset, akili yake inawaza nini, mafanikio binafsi ndani na nje ya mipaka yake. Lakini namba tano ni team player, kwa maana mchezaji anacheza kama ni team player, yani ni mchezaji wa kitimu, sio binafsi. Sasa kati ya hayo matano, kwenye eneo la mindset ambapo kipengele cha tatu kinachomkamilisha mchezaji kuwa bora, kwenye mindset kuna vipengele vimegawanyika karibia 11 kama sio 13. Moja wapo ni mental toughness. Wewe una ukomavu wa kiakili kiasi gani kuendana na pressure ya mashabiki, nini wanakihitaji? Unapaswa ufike katika malengo ya juu. Mental toughness yako katika nyakati ngumu. Timu kuna nyakati itapitia katika nyakati ngumu, imecheza michezo mitatu minne haijapata matokeo. Players wako wanapitia kwenye turning point ya aina gani? Je, ni eneo wadidimiza ama eneo warudisha kuelekea kwenye kutafuta kile kilele cha mafanikio? Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu ambayo Pamoja na timu inaweza kuwa imesajili kwa kiwango cha juu, lakini wale players mentality zao za wachezaji wanawaza nini? Tunawaza ubingwa wa NBC tu labda ndo achievement yetu kubwa, tunawaza semi final ya CAF Champions League labda ndo achievement kubwa. Sasa kuna player mwingine anaweza yeye anawaza ubingwa wa ndani kwake ndo achievement kubwa. Ukiwapata hao watano mpaka sita kwenye timu yako hautaweza kuachieve kikubwa, kwa sababu wao mafanikio yao yamewekewa barriers, yamewekewa mipaka, yako limited. Lakini unapopata mchezaji ambaye mafanikio kwake anayatafsiri kwa kile kiwango cha kwamba winning is endless, kwamba kushinda hakunaga mwisho, hichi ndicho kinachozipeleka timu nyingi kwenye kilele cha mafanikio. Na tumejionea nyakati mbalimbali hata timu kubwa barani Ulaya kina Real Madrid na kadhalika, nyakati fulani wanaweza kuwa na wachezaji ambao ni wa standard za kawaida ambazo sio za kutisha hivyo, lakini wanakwenda kubiti katika nyakati ngumu na kupata mafanikio dhidi ya vilabu ambavyo vina fedha, vina wachezaji wa kiwango cha juu kama kina Paris Saint-Germain na kadhalika, kwa sababu ya eneo la winning mentality, namna wao wanataka uachieve kwa kiwango gani. Kwa hiyo hapa Simba kama watafanikiwa, wanapita kwenye hichi ambacho tunakizungumza, maeneo yote haya ambayo yanamjenga mchezaji kiakili, sababu hata katika football ya ideology, ile itikadi ya soka la Kiitaliano, wanaamini miguu ipo tu kwa ajili ya vitendea kazi, lakini football inaanzia hapa kwenye eneo la mind, kwa maana akili yako. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio mambo muhimu ambayo yanaweza yakawasababisha. Lakini kingine ni labda wakakutana na aka kahistoria cha hii misimu miwili, timu kutoka Kapa kuanzia michuano ya ndani, japo nje walikuwa wanaendelea ku maintain ile hatua ya robo finali. Nafikiri pia inaweza ikawa pia ni msukumo mwingine wa kuamini kwamba tumeshushwa kuja kuleta mabadiliko mapya hasa katika michuano hii ya kimataifa. Kumbuka watakuwa na NBC Premier League, watakuwa na FA michuano ya ndani, watakuwa na CAF Champions League, watakuwa na michuano ya Super League ya Afrika. That means wana kundi kubwa sana, wana namba kubwa sana ya mashindano ambao watapaswa kushiriki. Kwa hiyo sina shaka na usajili wao, lakini usajili ni namba moja kama tunavyosema kwenye substitution ya mchezaji, lakini namba mbili kuleta ile impact ama madhara ambayo yatakuwa chanya. Hicho ndicho kitu muhimu sana ndugu yangu.
Kwenye ubunifu tumalize hili na kwenye ubunifu wa Simba Sports Club unaozungumziaje kibegi? Wamekuja na staili ya kibegi, wametambulisha jezi kwa kibegi. Lakini pia hata wiki ya Simba Day pia wamekuja tena na kibegi. Unazungumziaje ubunifu huu wa kibegi?
Ya, tuko katika dunia ambayo kifuu cha nazi ambao nazi imeshakwisha kutumika kinaweza kikatengenezewa trendi kikawa kina thamani even kubwa kuliko hata bidhaa mbalimbali tunazoziona madukani. Tuko katika ulimwengu huo kwamba kakitu kadogo tu kanaweza kakatengenezewa story kakafanya biashara kubwa even kuliko tunavyofikiria. Uliona mwaka jana kabla ya World Cup jezi ambayo alikuwa nao defender wa Uingereza ambao ndo alikuwa anamkaba Diego Armando Maradona, alikuwa na jezi ambayo ndo alibadilishana na Maradona mwaka 86 wakati anafunga bao la mkono wa Mungu. Kama unakumbuka ile jezi iligeuka kuwa ni biashara kubwa sana kwenye mnada, kwa sababu tu tuko katika dunia ambayo vitu ambavyo vinaonekana ni outcast, vimetengwa, ndivyo vinavyotengeneza biashara kubwa. Sasa vibegi vya Simba vilikuwa vingi sana na mashabiki walikuwa navyo. Mtu anaweza kuwa tuna begi lake la kusafiria ni la Simba, kamnunulia mwanae begi la shule ni la Simba. Lakini hichi ambapo kilikuwa kimebeba hii content kilitengeneza business ambayo by the way ukifikiria kwa namna moja ama nyingine unaibuka unasema yes, watu wamekaa wameumiza kichwa, na huenda unaweza kukuta hata hawakuumiza sana kichwa, lakini wameamua tu kutengeneza platform ambayo ingeweza ikafanya biashara katika mtindo mwingine tofauti. Kwa hiyo nafikiri ndio ubunifu huu ambao tunasema upinzani ule ndio unakuja kuzaa akili kubwa wakati mwingine, kwa sababu mechi hii mfano kama ya dabi ya Kariakoo haishii tu kuchezwa uwanjani, inakwenda si kwenye usajili, inakwenda kwenye zile trending stories na kadhalika. Sasa inapokuja kwenye swala kama hili, nafikiri ndio level ya ubunifu ambao tunaitaka, kutengeneza kitu ambacho kinaonekana kinyonge, hakina thamani, kwenda kuonekana ndicho kitu ambacho kina make business. Ndio maisha sasa ambapo yanakimbilia. Ndio maana hata wenzao unaona walibrand jezi namba 6 na ikaenda mjini, lakini ukiangalia 6 ni namba tu kama namba zilivyo zingine, lakini the way walivyoibrand ndio the same case na habari ya kibegi na kadhalika. Kwa hiyo wameamua msimu huu kibegi ndicho kitakachobeba content zote, ndicho kitakachofungua milango yote ya kuingiza story yetu mpya yoyote kwenda kwa mashabiki, wanachama na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri it's a very good idea na inafungua vitu vingi ambavyo watu walikuwa wanahisi haviwezekani, lakini vinawezekana. So kwa mimi nafikiri it's a very very good idea. Ni idea moja kubwa sana ambayo Huenda haikutazamiwa ingekuwa kuwa kubwa hivyo, lakini ndio tuko katika dunia ya aina hiyo. Unapojiona hichi hakifai kukifanya, ndipo jamii inakuambia sasa hebu kifanyie kazi, huenda ndicho kinachoweza kufungua milango mingine mikubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni idea nzuri zaidi.
Na kupewa jezi namba 6 Skudu, unazungumziaje? Skudu Makudubela.
Ya Makudubela, Skudu, Mahlatse. Sidhani kama mimi imepoa ama vipi. Nafikiri itategemea pia na kila mtu anavyotafsiri kwa upande wake. Lakini mimi naona by the way kila idea ambayo ilikusudiwa kwenda imekwenda kwa sababu imefuatiliwa na imefuatiliwa na kundi kubwa la watu. Lakini pia tayari ilishaingiza content ambayo inakwenda mjini na kwenda kutengeneza story mpya kabisa. Kwa hiyo nafikiri by the way siwezi kusema imefanikiwa ama haijafanikiwa kiasi kikubwa, ila bado nasema kwa eneo langu ni idea ambayo tayari imepata business yake, imekwenda sokoni, imekwenda kwenye biashara. Si idea ambayo ilikuwa ni ndogo kiasi hicho, kwa sababu kuidiscuss tu ni tayari umeipa platform. Kwa hiyo yeyote anayekuja itategemea pia mafanikio ambayo atailetea ile jezi. Tukumbuke ilivaliwa na Faisal Salum, kwa sasa itakwenda kuvaliwa na Skudu kama ambavyo ametambulishwa. Yeye anaweza akaigeuzia kuwa biashara bora kulingana na atakavyoitendea haki, kwa sababu namba ya jezi ni namba ya jezi tu. Anayekwenda kuiheshimisha ni mtu anayeiletea mafanikio jezi husika. Ndio maana iconic jezi kwa Manchester United utaona ni jezi namba 7, sababu kina Cantona, akina Cristiano, akina Beckham na kadhalika waliifanyia makubwa. Barcelona utaona ni jezi namba 10, sio? Argentina namba 10. Kuna maeneo mengine unaona kama Brazil jezi namba 9 unaweza kukuta ndo iconic zaidi, kwa sababu labda unakuta kina Dilima walifanyia kazi namba 10 na kadhalika. Kwa the way ambavyo wewe utaibrand kulingana, na ndio maana kuna watu wamebrand hata namba 13 kina Ballack, kina Thomas Muller. Kuna watu wamebrand namba 14 kina Thierry Henry na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri the way utakavyoweza wewe kuitendea haki jezi husika, ndivyo inavyoweza ikarudisha story upya kwamba this was the idea. Hicho ndicho ambacho unaweza ukakigusa.
Sawa, mimi nikushukuru sana mtaalamu wa soka Jerry, ndugu yangu Muro.
Naam, nakushukuru sana. Na mimi pia niwashukuru, japo mwanzo sikuweza kusema, lakini niwashukuru pia Manara TV. Ndugu zangu mmefanya kazi kubwa kina Mkeyenge na kadhalika. Nafikiri nimekuwa nikizungumza na media nyingi tofauti tofauti online za mainstream na kadhalika, lakini sikuwahi kupata fursa hii kwa Manara. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni bahati, pia imekuwa ni kama nafasi ya upendeleo. Niwashukuru kwa sababu pia mnafanya kazi kubwa mno na mmeleta mapinduzi makubwa, kwa sababu hamna muda mrefu sana kwenye game, lakini my friend brand imekuwa kubwa sana. And by the way mnafanya kazi kubwa, wakati mwingine mnachanganya na lugha za hapa na pale. Kwa hiyo nafikiri sisi walaji wenu, mashabiki zenu, nafikiri sisi tuna enjoy by the way. Mapinduzi yanavyokuwa makubwa ndivyo thamani ya soka letu tunaikuza. Soka ilikuwa inaonekana tu na kitu fulani ambacho sekta fulani sio rasmi, vitu fulani ambavyo mtu anavipata tu kwa bei che, lakini of course mnafanya tuone hivi ni vitu expensive, mtu aingie mfukoni atake kuburudika kwa soka, basi aspendi kama anavyospendi akiwa bar, akiwa kwenye starehe zingine.
Sawa sawa.
That's a fact.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na mtaalamu huyo Muro akimaliza hivyo katika uchambuzi wa soka, na amechambua mengi kuhusiana kibegi humo Young Africans na usajili wake kuelekea katika michuano ya kimataifa, Simba Sports Club, Jose Luis Miquissone, Fabrice Ngoma, wote hao wakiwa wameshuka, amekuchambulia na pengine utakuwa umeenjoy sana kutoka hapa Kibo Kimara kwa Wachaga, ambao wao amekwambia kwa nini wenyewe wako hapa. Amekwambia kwamba huwa wanaishi kama wazungu, hawapendi kuona wanakwenda mbali na familia zao. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe kutoka hapa Manara TV. Endelea kutufuatilia. Asante sana.